Kuna watu watapita katika sirat kwa kasi ya umeme, kufumba na kufumbua, tayari wako janna. Kuna watu watapita katika sirat kwa mwendo wa taratibu. Maana yake kama anakwenda kwa mwendo wa taratibu na chini ndio kuna jahannam, anakwenda akiungua. Ndio namna ya kusafishwa. Ndugu zangu, tutasafishwa kutokana na madhambi kama vile inavyosafishwa dhahabu. Dhahabu inasafishwa kwa kuchomwa, inachomwa moto ndio inakuwa safi. Takataka zote zinatoka, mwisho wa siku inabaki dhahabu peke yake. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka tuingie katika pepo yake tukiwa hatuna dhambi hata moja. Kila mmoja atakayeingia katika janna atakuwa hana dhambi hata moja. Ndio maana tunakumbushana tutumie fursa alizoziweka Mwenyezi Mungu za kujisafisha na hayo makosa ili tusiende tukasafishwa na jahannam. Sasa kuna watu katika sirati watapita kufumba na kufumbua, lakini wapo watu ambao watapita katika sirati kwa mwendo wa taratibu huku akiendelea kuungua kwa maana ya kusafishwa, ili anapoingia katika janna ya Mwenyezi Mungu awe ni msafi kabisa, hana makosa yoyote. Sasa natukumbushane fursa hizi alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani ni zipi, ili tuzitumie vizuri, tusiende kusafishwa na jahannam. Fursa zipo nyingi ndugu zangu, zipo fursa za msimu na ziko fursa za kila siku. Miongoni mwa fursa hizo ni mitihani anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupa mitihani, si kwamba hatupendi, anatupenda, anakupa mtihani. Sasa ukishaambiwa mtihani unakuja katika sura hii, unatakiwa ufanye nini? Maana yake mtihani huo utakuwa ni mwepesi kwako. Mtihani mgumu ni ule ambao hujui unakuja katika sura gani, huna fikra yoyote na mtihani huo. Huo ndio utakuwa ni mtihani mgumu. Lakini kupitia hizi membari tunakumbushana kwamba mitihani inakuja katika sura moja, mbili, tatu, na nini cha kufanya, mtihani huu utakuwa ni mwepesi tayari kwako. Na ndio maana tunakumbushana tuna fursa. Moja kati ya hizo fursa ni mitihani. Mwenyezi Mungu anatupa mitihani ili tusafishwe kupitia hiyo mitihani. Na sisi sote tupo katika mitihani. Uwe una hali nzuri upo katika mtihani, uwe una hali ngumu upo katika mitihani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Na ama mwanadamu idha mabtalahu rabbuhu, pindi Mola wake anapomjaribu. Mahalu shahidi ni hapa, idha mabtalahu rabbuhu, pindi Mola wake anapompa mtihani, fa akramahu. Mtihani wa sura gani? Mwenyezi Mungu akamkirimu huyu, wa naamahu, akafanya maisha yake akawa ni mazuri kabisa. Maana yake wewe uliokirimiwa, maisha yako mazuri, upatikanaji wa riziki yako ni mzuri, upo katika mtihani. Huyu anasemaje? Rabbi akramani, Mwenyezi Mungu amenikirimu mimi. Lakini unajua maana ya kukirimiwa? Mwenyezi Mungu anataka nini? Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu. Tumemwona mtu wa kwanza, Mwenyezi Mungu kamkirimu, maisha yake ni mazuri, lakini kinyume chake, ama mwanadamu Mwenyezi Mungu akimpa mtihani, faqadara alayhi rizqahu, akafanya riziki yake ikawa ni ndogo, namna upatikanaji wa riziki yake ikawa ni tabu, maisha yake ni ya tabu, huyu naye yupo katika mtihani. Lakini bahati mbaya huwa tunasema Rabbi ahana, Mwenyezi Mungu mimi kanidhalilisha. Tupo katika mtihani. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ukipata ukipewa upo katika mtihani, ukinyimwa pia vile vile upo katika mtihani. Mtihani waliyepewa na maisha yake kuwa mazuri, Mwenyezi Mungu anamtazama huyu mtu, shukrani yake itakuwa ni vipi? Atamshukuru Mwenyezi Mungu au atadhani amepata maisha yake kuwa ni mazuri kutokana na juhudi zake? Ndugu zangu katika imani, maisha ya mtu kuwa mazuri si juhudi yake, ni ikramu ya Mwenyezi Mungu. Na kinyume chake mtu kuwa na maisha magumu si mzembe huyu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katuweka madaraja, lakini wote tupo katika mtihani. Aliyepata yupo katika mtihani, ulionyimwa upo katika mtihani. Mtu maisha yake kuwa magumu, riziki yake kupatikana kwa ugumu, haina maana akazembea. Yule ambaye mambo yake ni mazuri haina maana kwamba kafanya juhudi, haina maana hiyo kabisa. Ndugu zangu katika imani, katika nguzo sita za imani, nguzo ya mwisho ya sita, al-imanu bil qadar, kuamini qadar, kwamba yote yanayotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Ukipatwa na jambo zuri linalokufurahisha kapanga Mwenyezi Mungu, na kinyume chake ukipatwa na jambo ambalo halikufurahishi, linakushughulisha, linakuacha katika hali ambayo ya mawazo, pia vile vile kapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali zote upo katika mtihani. Mwenyezi Mungu anakujaribu, anataka kuone utafanyeje. Mambo yako yanapokuwa mazuri utakumbuka kumshukuru yeye na kuwahurumia wengine. Mambo yako yanapokuwa ni mtihani, mambo magumu, utamlilia nani? Utawalilia viumbe wa Mwenyezi Mungu au utamlilia yeye? Kwa hiyo sote tupo katika mtihani. Kwa hiyo kupitia mitihani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anatufutia makosa yetu.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha baadhi ya watu namna wanavyofeli katika mitihani yake. Anasema katika surati Al-Hajj aya 11, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wapo baadhi ya watu ambao kumwabudu kwao Mwenyezi Mungu ni kwa kuegesha, kwa kujaribu, kwa lugha ya sasa kwa kubeti. Mambo yake yakiwa mazuri anakuwa na msimamo katika dini. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, akipatwa na jambo zuri, mambo yake yamekwenda amenyooka, anakuwa na msimamo katika dini. Na kinyume chake je, wa in asabathu fitna, akipatwa na mtihani Mwenyezi Mungu akamshika kumtikisa kidogo tu, inqalaba ala wajhihi, mtu huyu anageuka nyuma, anaachana na msimamo wa dini. Ndugu zangu katika imani, sisi sote ni mashahidi. Mara ngapi tunakuwa na rafiki zetu tunakutana nao katika swala, tutakutana katika swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri na swala ya magharibi na swala ya isha. Vipindi vya swala hakosekani mtu msikitini, lakini anaweza akakupotea katika macho yako kwa muda fulani. Siku namuuliza, vipi bwana, mbona tukuoni? Ulitarajia kwamba labda alisafiri, ndio jibu lake, labda kutokana na shughuli zangu nasalia msikiti fulani, lakini jibu analokupa anakuambia mambo magumu, maisha magumu. Kwa hiyo kumbe maisha magumu hata kusali hasali. Sio kwamba kutokana na ametingwa anasalia msikiti fulani au alikuwa amesafiri. Hapana, yupo. Mambo yamekuwa magumu ndio hata msikitini sasa haonekani. Ndio hawa ambao in asabatuhu fitna inqalaba, atakapopata na mtihani kidogo tu basi msimamo wake katika dini unayumba. Wanaelezea wanazuoni katika sababu ya kuteremka aya hii, moja ya hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari ambayo imesimuliwa na Ibn Abbas kwamba watu baada ya kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika mji wa Madina na analingania watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, watu kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wakija katika msikiti wa Madina, lengo kumkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna waliokuwa na silimu kwa maana ya kusilimu moja kwa moja, lakini kuna waliokuwa na silimu kujaribu, huenda nikapatwa na kheri nikiingia katika dini hii. Akipatwa na kheri baada ya kusilimu kwake, na mfano mmoja unatolewa, watu walikuwa wakipenda sana watoto wa kiume, labda mke wake kazaa watoto wa kike mfululizo, anaamini kwamba labda kwa kuingia katika dini hii nitapata watoto wa kiume. Na ikitokea kweli baada ya kusilimu kwake kapata mtoto wa kiume au mambo yake yamekwenda vizuri, anasema hadha dinun salih, dini hii dini nzuri sana, ina kheri nyingi na baraka nyingi, mambo yake yamekwenda vizuri. Ikiwa kinyume chake, anaanza kulaumu, hadha dinu su, dini hii mbaya, nilifikiri nikiingia katika dini hii ndio mambo yangu yatakwenda vizuri, mbona hakuna tofauti? Mambo ni yale yale, kuna tofauti gani na imani yangu niliyokuwa nayo mwanzo? Nilifikiri nikisilimu ndio mambo yangu yatakwenda vizuri, lakini nimesilimu mambo yako vile vile. Sasa huku ni kufeli mtihani. Baada ya kusema maneno haya, kuna watu walikuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujaribu, atapatwa na nini baada ya kuingia katika Uislamu? Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wako watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kujaribu jaribu. Mambo yakiwa mazuri anakuwa na msimamo, mambo yakiwa sivyo ndivyo, basi msimamo wake katika dini pia vile vile unayumba. Lakini riwaya nyingine katika kuelezea sababu ya kuteremka aya hii ambayo imesimuliwa na Ibn Mardawayh an tariqa Atiya, na hadithi hii amepokea Ibn Mas'ud, amesimulia Ibn Mas'ud kwamba kuna mtu mmoja Myahudi alisilimu, lakini baada tu ya kusilimu akapatwa na mtihani, mitihani mitatu mikubwa mfululizo. Kwanza akapoteza uoni wake, akawa haoni baada tu ya kusilimu. Mali yake ikapotea yote, lakini pia akafiwa na mwanawe. Akasema maneno mazito sana, yaani tokea nimeingia tu katika dini hii ndio matatizo yameanza kuniandama. Hakuna kheri hata moja niliyoipata baada ya kuingia katika dini hii, nimepata mitihani tu. Na mwenyewe anakiri kwamba amepata mitihani, ila sasa anafeli katika mtihani, baada ya kuonyesha kwamba kumbe sababu ya mimi kupata mitihani ni kusilimu kwangu. Huku ndio kufeli kwenye mtihani. Sasa zinatajwa hizo sababu mbili za kuteremka aya hii. Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hiyo, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, wapo watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kujaribu, kwa kubeti. Mambo yakiwa mazuri anakuwa na msimamo, lakini anapoguswa tu kidogo na mtihani, basi hata msimamo wake katika dini pia vile vile unayumba. Ndugu zangu katika imani, tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea fursa nyingi za kusamehewa makosa yetu ambayo kimaumbile ya kibinadamu makosa tunayo mengi sana. Sasa haina maana kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani Kwamba hakupendi. Na usije ukadhani hata siku moja kwamba ukisimama vizuri, ukasimama kidete katika dini kwamba ndio utaepukana na mitihani. Wewe ndio hasa ndio utaandamwa na mitihani. Yaani ukiwa vizuri katika ibada, upo karibu na Mwenyezi Mungu, wewe ndio utaandamwa na mitihani. Kwa nini unaandamwa na mitihani? Ili ufike kwa Mwenyezi Mungu uwe safi. Fursa mitihani maana yake ni fursa ya kusafishwa hapa hapa. Usiende kusafishwa na jahannam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokupa mitihani maana yake amekupenda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idha habba abdahu ibtalahu. Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake ndipo anapompa mitihani. Kwa hiyo mitihani tunayoipata, iwe ya namna kutafuta riziki, iwe mitihani ya maradhi, mitihani yoyote ile, hizi ni fursa. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utazinduka na kupitia membari kama hizi tunakumbushana, hii mitihani ni namna kusamehewa makosa yetu. Basi kama tumelijua, maana kila mmoja angetamani apate mitihani. Sidhani kama kuna mmoja yupo tayari akasafishwa na jahannam. Kama fursa ya kusubiri, kuwa na subira kwa yale maradhi yanayokupata, kuwa na subira katika upatikanaji wako wa riziki yako kwa dhiki, ukawa na subira, hili ni ndogo zaidi kuliko kwenda kusafishwa na jahannam. Kwa hiyo hii ni fursa. Pia vile vile kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu akiwapenda sana waja wake ndio anawapa mitihani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shadda nasi balaan al-anbiya, hakika watu ambao wana mitihani mikubwa na mizito ni mitume. Sasa mitume ndio wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu, lakini ndio hao wana mitihani mikubwa. Kwa hiyo mtu akiwa katika mitihani ni kwamba kapendwa na Mwenyezi Mungu. Tofauti na wengi wetu tunavyodhani kwamba mtu akiandamwa na mitihani tunasema ah, huyu bwana ana mikosi. Na mwenyewe mpaka unasema kwa nini mimi tu kila siku? Sasa hapo ndio unaanza kufeli mitihani. Ukianza kujiuliza kwa nini mimi kila siku, ungejua maana yake hiyo mtihani, ungeomba uwe wewe kila siku. Lakini bahati mbaya kwa kuwa hatujui, na ndio maana tunatumia fursa hii kukumbushana, mitihani ni fursa, fursa kusamehewa makosa yetu. Inna shadda nasi ibtilaan, hakika watu ambao wana mitihani mikubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, al-anbiya ni mitume, thumma salihun, baada ya daraja ya mitume wanakuja waja wema, ndio wana mitihani mizito zaidi. Ndugu zangu, tukielezea historia ya maimamu wale wanne wamepata misukosuko, sidhani kama mmoja wetu anaweza kuvumilia mitihani waliopata wale maimamu. Kwa hiyo kadri watu wanavyokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu anawapa mitihani zaidi. Mwenyezi Mungu anawapenda zaidi. Watumie fursa kusamehewa makosa yao hapa hapa. Fursa hiyo ukiikosa, na kimaumbile makosa tunayo mengi, maana yake sasa itatumika fursa ya mwisho kabisa ya kukusafisha ili uingie peponi ukiwa hauna dhambi. Kama tulivyosema toka mwanzo wa hutuba na tunarudia tena, utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu, hatoingia peponi mtu akiwa na dhambi hata moja, lazima asafishwe. Ima asafishwe hapa duniani kwa fursa hizi ambazo Mwenyezi Mungu anatupa, fursa za mitihani mbalimbali. Ikishindikana hukuzitumia vizuri hizo fursa kwa sababu ulikuwa hujui, basi katika kupita kwako sirati kuelekea janna utasafishwa kwa moto wa jahannam. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yakhludu man qala la ilaha illa Allah fi an-nar, au la yakhludu fi an-nar man qala la ilaha illa Allah, hatokaa milele motoni yule aliyotamka shahada. Ndugu zangu katika imani, kusema hatokaa milele ni sawa, maana yake atatoka siku moja jahannam ataingia peponi, lakini neno hilo litumika milele kwa hesabu za haraka haraka za kufikirika, maana yake anaweza kukaa miaka 10 tu, ndio itakuwa kinyume cha milele. Kinyume cha milele maana yake hutoki. Kwa hiyo Mtume anasema aliyetamka shahada hatokaa milele. Tuachilie mbali miaka 10, miaka 10 mingi sana, tuseme wiki tu. Labda mtu atakaa motoni wiki tu ili asafishwe aende peponi akiwa hana madhambi yoyote. Wiki ni siku 7. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na miaka 1000 kwa hesabu zenu. Kwa hiyo ukiambiwa utakaa jahannam wiki moja, maana yake una miaka 7000 ya kusafishwa na jahannam. Sasa neno milele maana yake ni miaka mingi. Si tumchukulie hesabu wiki moja tu. Uambie utakaa wiki moja motoni kwa ajili ya kusafishwa uende peponi ukiwa huna kosa hata moja, hiyo wiki moja ni miaka 7000 kwa hesabu zetu. Sasa nani yupo tayari kwa hilo? Maana yake kila mmoja tukijua uhakika, kila mmoja atatamani kila siku apatwe na mitihani na afaulu mitihani hiyo. Kivipi utafaulu mitihani hiyo? Kwa kutumia kukumbushana kama hii. Ukipatwa na mtihani wa maradhi, jua kwamba upo katika mtihani, Mwenyezi Mungu anakuangalia, utamlilia nani? Utamkumbuka vipi? Na Mwenyezi Mungu anapenda kukumbuka siku zote. Na siku zote ndugu zangu katika imani, mtu anapokuwa anaugulia ndio anapomtaja sana Mwenyezi Mungu. Ya Allah, ya Allah, kila hata ukimuuliza vipi hali yako, ah, mashaallah. Watu wanakuwa wepesi sana kumtaja Mwenyezi Mungu anapopata na mitihani. Mwenyezi Mungu ndio anataka hivyo, atajwe kila wakati, tofauti na hali halisi ilivyo sasa hivi. Ukitoka kusali sala ya dhuhuri utamtaja tena Mwenyezi Mungu katika sala ya alasiri. Wengi wetu tuko hivyo.
Hapa katikati ya adhuhuri na alasiri ni mambo ya kidunia tu. Hakuna namna yoyote ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Wengi wetu tuko hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anataka umtaje wakati wote ili upate fursa ya kusamehewa madhambi na madhambi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, innama yubtala ar-rajulu ala hasabi dini fa in kana fi dinihi salaba zida fi balai, hakika anapewa mtihani mtu kulingana na msimamo wake katika dini. Mwenye msimamo mzuri katika dini, zida fi balai, mtihani wake unakuwa ni mkubwa. Watu wanapewa mitihani kulingana na msimamo wa dini. Msimamo wako ukiwa kushikiza shikiza ili usije ukatoka kabisa katika dini, unapewa mtihani unalingana na imani yako. Ndio maana nikasema usije ukadhani hata siku moja kwamba kwa kutekeleza kwako ibada vizuri kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakuacha asikupe mitihani. Hapana, wewe ndio hasa utaandamwa na mitihani. Ahasiba an-nasu an yaqulu amanna, hivi wanadhani watu pindi tu akisema tumeamini. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi watu wanadhani kwamba wataachwa hivi hivi kwa sababu tu wamesema tumeamini na tusiwape mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna Allahu alkadhibin. Lengo la mitihani, Mwenyezi Mungu anasema watu wasidhani kwamba kwa kusema tu tumeamini, mimi ni muumini safi, natekeleza ibada, swaumu, zaka, swala, ndio utaachwa hivi hivi. Hapana, lazima upewe mitihani. Walipewa mitihani waliokuwa kabla yetu. Mwenyezi Mungu lengo anataka kujua wa kweli katika imani zao na wale wenye imani za kushikiza shikiza. Kwa hiyo mitihani kwa muumini ni jambo la kawaida, na tukielewa uhakika wa mitihani ni jambo ambalo muumini anatakiwa alitamani. Mtihani ni fursa. Uwe mtihani wa kipato, uwe mtihani wa afya, hiyo ni fursa kwako wewe kusamehewa makosa yako, ili siku ya kiyama ufike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, na moyo uliosalimika, hauna madhambi yoyote, kwa sababu ulipata mitihani mingi, lakini katika mitihani hiyo ulikuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Baada ya kukumbushwa, ulikuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, ikawa ni fursa kwa kusamehewa madhambi yako. Siku ya kiyama hakuna tena haja ya kusafishwa na Jahannam. Ndugu zangu, kusafishwa na Jahannam ni hali ngumu zaidi. Bora tusafishwe hapa hapa. Tukilitambua hilo, utaona bora usafishwe hapa. Sasa ili kusafishwa hapa duniani ni hiyo mitihani. Hizi ibada tunazifanya, swala, zaka, saumu, hija na vingine, ni vitu vya kawaida, lakini mitihani ni lazima. Mwenyezi Mungu hakuachi hivi, lazima akupe mitihani. Mitihani ambayo lengo lake si kwamba hakupendi. Kule kukupenda kwako Mwenyezi Mungu ndo anakupa mitihani zaidi, na kama tulivyosema, wanaopendwa zaidi katika wanadamu na Mwenyezi Mungu ni mitume wake, na ndio walikuwa na mitihani mizito zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, kisha wanafuatia waja waliokuwa wema. Kwa ndugu zangu katika imani, hotuba hii ilikuwa ni kukumbushana kwamba mitihani tunayoipata ni fursa. Tutumie vizuri fursa ya hii mitihani tunayoipata, ugumu wa maisha, maradhi, tumkumbuke zaidi na kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Unapopata mtihani wa maradhi, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah ala kulli hal. Umepata na maradhi, umepata na msiba katika biashara zako, katika shughuli zako, katika upatikanaji wa riziki, mambo yameenda sivyo ndivyo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, utakuwa umefaulu mtihani huo. Siku ya Kiyama unafika kwa Mwenyezi Mungu, hakuna haja hata ya kusafishwa na hiyo Jahannam. Na tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao wataingia katika janna yake kufumba na kufumbua. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridhaka anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.